Sawa, tuko vizuri, niko na Zaharito. Kwema?
Kwema, tumekaa mbalimbali kama tunaumwa ukoma, tunaogopana. Kwema.
Hatari sana. Shwari kabisa.
Ah, kabisa shwari.
Tuanze moja kwa moja kwenye jambo ambalo limetuleta. Tuliona jana Aunty Ezekiel ameposti picha nyingi sana, lakini picha ambazo zimezua gumzo mtandaoni, then tukaja kuona bodi ya filamu ikatoa tamko kwa Aunty Ezekiel wakimhitaji aripoti siku ya Alhamis kwenye ofisi zao. Tukianzia hapo hapo kwa msanii ambaye ni mkongwe kabisa na mtu ambaye ana watoto pia, ni sahihi kwanza kuposti picha kama zile kwenye social media?
Kwanza cha kwanza mimi sifahamu kama bodi ya filamu imemuita Aunty Ezekiel kwa sababu ya ile posti.
Ndio.
Sifahamu. Na subiri kwa hamu na mimi hiyo tarehe 10 akishatoka bodi ya filamu atasema nini, kwa sababu mara nyingi bodi ya filamu ukikuona umeenda tofauti watakuita, alafu ukitoka watataka uombe radhi. Hivyo basi nasubiri kwa hamu kuona hiyo tarehe 10 akishaitwa hiyo saa 8, akishatoka mida kama sasa hivi ataomba radhi au ataambiwa kile ambacho alichoitiwa ni ishu ya ile posti yake. Baada ya ishu ikiwa imesababishwa na ile posta, ndo tutaanza hapa kuizungumza. Lakini kiuhalisia kabisa, ukiachilia mbali na bodi ya filamu, tukija kwenye swala la anti, unajua kuna aina tatu ya wasanii. Kuna ma legendary, kuna middle na kuna machipkizi. Ukishakuwa legendary, kuna vitu vingi unajifunza ama kuna vitu vingi watu wanajifunza kutoka kwako. Tumemzoea Aunty Ezekiel ni mtu ambaye tangu career yake anaanza kuinyanyua mpaka hivi sasa alivyo, amesimama bila kiki na amesimama mwenyewe kama mwenyewe. Na licha ya kusimama bila kiki, kasimama bila kuwa na mitetereko ya picha za utupu, mitetereko ya picha za nusu tupu. Sio mtu wa namna hiyo na sio mtu wa vitu hivyo. Mimi nimeshangaa sana kumuona mtu mzima kama yule mwenye watoto watatu kufanya ujinga kama ule mitandaoni. Ujinga kama ule. Jamani, ule ni upuuzi aliofanya anti. Umbo lake lilivyo, mamake kamzaa, Mungu kamuumba na mzungu kaongeza. Umeona? Sasa ile ya uzungu ndiyo inaonekana kuliko hata ile ya mamake pamoja na ya Mungu. Jamani, mnaotengeneza mashepu, jueni namna ya kutumia mashepu yenu. Mtu wa kawaida ambaye angeposti vile, tumewazoea kama Nicole, tumemzoea kama Gigy Money, tumewazoea ni watu ambao tayari washatengeneza mwendo wa kuvaa chupi chupi na kujiachia wazi. Si kama yeye. Yeye yupo kwenye level ya mshangazi. Anatakiwa ajistiri, ajiangalie yuko wapi. Hakuna kitu kibaya duniani kama mitandao. Yaani mimi sizungumzi kwa sababu bodi ya filamu imemuita, sijui ataenda kuambiwa nini. Akishatoka bodi ya filamu tutajua kama alichoitiwa ni hichi. Ila mimi nazungumza, yeye ni legend, yeye ni msanii na yeye ni mshangazi. Anaangaliwa, watu wanajifunza kutoka kwake na watu wanamuona mbali kuliko yeye anavyojichukulia. Mambo hayo afanye Gigy Money, afanye Nicole ni kawaida. Akija kufanya yeye ni lazima watu watasimama na watashangaa. Awe ana mfano bora wa kuiga kama mfano wa Kajala. Kajala hata akiwa ufukweni utamwona anavaa nguo ndefu mpaka chini. Huku juu tu ndo atavaa labda kijitopu kamaliza. Lakini kuona mwili wa Kajala tofauti na kwenye skin tight iliyobana mpaka chini, hauwezi kumuona hivi hivi. Atavaa kipensi ambacho si katikati ya mapaja ila kipo kati ya magoti. Umenielewa? Kwa hivyo basi hawa wasanii ambao ni malegend inabidi watumie akili, wasitumie mihemko, wasitumie namna ya kuonyesha kwamba wao wanajiseli au namna vipi. Kwa sababu mtu ukiwa unafanya hivyo na una akili zako timamu, umekaa chini, umefikiria ukafanya hivyo, je, una uhakika utauzika? Je, una uhakika kuna watu watapenda ulivyo? Asikwambie mtu abu, ukikaa nusu tupu kuna wengine hawakupendi. Si kila mwanaume anapenda kumuona mwanamke amekaa nusu tupu. Kuna wanawake wengine, I mean kuna wanaume wengine wanavutiwa na mwanamke alivyo kama mimi hivi. Na si kila mwanaume ambaye anamuona mwanamke yupo tupo basi anavutiwa naye. Anamtamani kwa ajili ya tendo tu. Tendo likishakwisha amemalizana naye.
Hakuna raha tamu kama kujistiri. Na kujistiri sio lazima mpaka uvae kama mie. Jistiri umbo lako lisiwe sababu ya mtu kukushawishi ama kushawishika ama kumshawishi kuingia kwenye tendo na wewe. Wanaovaa kama alivyovaa anti, narudia tena, ni wale wanawake ambao wanaojiseli na kutafuta madanga kwenye mitandao. Anti ni mama, ana watoto watatu na simfundishi namna ya kuvaa, ila anamfundisha namna ya kujiheshimu. Yeye ni mwanamke mwenzetu, haiwezekani siku zote tumuone ni mtu wa maana aje kutudhalilisha kwa posta moja. Inaingia kweli akilini? Yaani alichokifanya, kama bodi ya filamu kweli itamuita kwa swala hilo, basi hatutaki tena radhi kutoka kwake. Inabidi bodi ya filamu wakiwa wanaita wasanii ambao waliopotoka kidogo kwenye mitandao wawe wanatoa adhabu kali. Tumeshachoka na misamaha. Tumeona msamaha kaomba nani? Wema Sepetu kaitwa kaja kaomba radhi. Tumeona sijui msamaha kaomba nani? Sijui na, yani kila siku ni misamaha tu, wakiitwa wakirudi ni misamaha, hakuna tena. Yani swala la msamaha ni kwamba mtu anajua alichokifanya, ndio maana anaomba msamaha. Atakwambia oh, sijajua nilichokifanya, kosa si kosa, oh bali kurudia kosa. Ah, kwa hiyo nahalalisha kumbe lile la mwanzo sio kosa. Sijui umeelewa? Kwa hiyo kama bodi ya filamu kweli imemuita Aunty Ezekiel kwa swala la hii posta yake, basi awajibishwe kweli kweli, ili wasanii wawe wanajifunza. Tusiige utamaduni wa watu. Hawa ni wasanii ambao wasanii waliokopo mido na wasanii waliochipkizi wanamtegemea anti. Kwa nini ufanye vitu vya kijinga na una mtoto ambaye anatumia simu? Anaona, na licha ya kutumia simu na kuona, bado ile inaishi. Bado ile inaishi. Hivyo basi mabinti, wasanii, ndugu zetu ambao hamjazoea kufanya hayo mambo, ni vema msifanye. Ni vema msifanye kwa sababu nyinyi ni ma legend na bado mna uhuru wa kufanya vitu vingi sana, na bado kuna madili mengi ambayo yapo kiheshima mtayapata. Maana kwa sasa hivi madili mengi unaweza kuyapata kwa kufanya ujinga tu. Lakini kuna zile deals lazima mtu awe timamu. Lazima mtu awe ana heshima. Lazima mtu kidogo awe ana hadhi fulani. Aweze kupewa, atapewa yule anti? Hawezi. Kwa hivyo basi awe anajiangalia kile ambacho anachokiposti. Yeye ni legend, yeye ni mama, yeye ni kioo cha jamii, anaangaliwa. Ajifunze. Ajifunze. Kwa sababu inawezekana akawa anaona yeye ana enjoy maisha yake. Licha ya kuenjoy maisha yako, wewe ni kioo cha jamii. Unatakiwa uwe unajiangalia hasa nini unachokifanya.
Ndio. Sasa katika kuongea hapo umesema kwamba ukizingatia yeye ana watoto watatu na vitu kama hivyo, lakini pia ana mtu mume Kusah. Sasa kwenye picha kama ile picha ambazo zilivyosambaa kwa mume kidogo, najua sisi kawaida wanaume pia hatupendi watu ambao tunawapenda wajiweke viungo vyao dhahiri shairi. Sasa kitu kama kile ambacho kimetokea kwa mumewe Kusah na vitu kama hivyo, huenda naye pia aliridhia kufanyika vitu kama hivyo, ukizingatia wote wasanii, inajenga pia picha gani kwa upande wa mume?
Kwanza ule msemo wa serikali inasema ukikaa na mwanamke miezi 6 ni mkeo, mimi naukataa jamani, ila sipingani nao. Mimi naamini mpaka awe mke, kwa kuwa wale Kusah ni Muislamu, ilikuwa inabidi atie ubani aseme kama amemuoa na mahari fulani fulani, vitu viendelee. Ila mimi binafsi sioni kama wale ni mume na mke. Yule mtu na hawara yake.
Mtu na
Hawara yake, ama mtu na mzazi mwenzie ndo wale. We mke na mume wale. Kabisa. Mume uliyeenda nyumbani kwa huyo mwanamke, umefunga safari, umeenda kupata idhini ya wazazi wake au labda ya walezi wake kwa ajili ya kwenda kumuoa. Ndio anakuwa ni mke, na vitu vikishapita. Hayo mambo ya kukaa na mtu miezi 6 si mke huyo. Huyo ni bado tu mzazi mwenzio na ni hawara tu kama mahawara wengine. Hilo la kwanza ufahamu. La pili, Kusah inawezekana hawezi kumcontrol auntie kwa sababu watu wanasema kwamba mapenzi si fedha. Mapenzi ni maridhiano ya wawili. Inawezekana ukawa una fedha lakini usiwe na fedha ukapendwa. Lakini mara nyingi yeye Kusah ni msanii. Ehe, na ni kioo cha jamii. Wewe Kusah ukimtazama tu si mtu kuingilia mambo. Unakumbuka kipindi alivyokuwa na date na Ruby? Ruby alikuwa anafanya vitu vya kijinga sana lakini alikuwa amenyamaza kimya. Ndio ushangae kwa anti. Lakini bado kanyamaza kimya kwa sababu miliki yake si bado haijatimia, hammiliki.
Utampangia mtu, wewe unaweza kumpangia kitu demu wako hata kama umezaa naye, uweze kumpangia wewe. Anaweza kusikilize akafanya, na inawezekana pia asikusikilize. Anachagua yeye kitu kipi amsikilize, kitu gani asimsikilize. Na ukiangalia yeye anti ana hela nyingi kuliko Kusah. Japokuwa Kusah hela anazo, lakini anti ana hela nyingi kuliko Kusah. Sehemu za anti anazopata hela zipo wazi. Umenielewa eh? Ana biashara yake, anafanya movie, sio umenielewa? Kwa hiyo ana sehemu nyingi za kupatia fedha, ana matangazo hapa na pale. Lakini ukiangalia kwa Kusah ni mwanamuziki tu, sio kumwona akiwa na biashara yoyote. Kwa hiyo anti na Kusah, anti ana hela nyingi kuliko Kusah, ila Kusah pia si kama hana, anazo. Kwa hiyo basi hata Kusah mwenyewe kaangalia, ana mwanamke sawa, kamzidi kipato, kamzidi umaarufu. We mwanamke mwenyewe utamwambia nini akakusikiliza kaka, usibishe? Yaani mwanamke akishakuwa na hela kukusikiliza, yani awe amekupenda, yani amekupenda, yani nyanga nyanga, atakusikiliza, atakuhudumia na atafanya kila kitu ambacho we huna, yeye anaitamani uwe nacho atakufanyia na utapata. Lakini mwanamke huyu huyu ambaye tunayemuongelea, ambaye ana kipato, kukusikiliza ni ngumu. Labda atafanya kile ambacho anachoona kwake kiko sawa na atataka wewe ukiridhie hicho. Yeye kakifanya kwa vile kaona sawa na anataka tena mpenzi wake aridhie hivyo. Kwa hiyo basi ukisema wale ni wanandoa, mimi naamini si wanandoa, japokuwa amekaa miaka na mikaka, ila nyie sio wanandoa, msitudanganye. Nendeni huko mkaoane.